FADLU Davis afungua milango kuondoka Msimbazi ni maneno ya Dominic Salamba, ambapo kwa mjibu wa mchambuzi wa soka hapa Tanzania Dominic Salamba anadai kisa kusuasua kwa usajili, ambapo anadai kwamba tetesi zinadai kwamba kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, yani FADLU Davis amehitaji kikao kazi na viongozi wa klabu hii ili kufanya tathmini ya haraka kuhusu mwelekeo wa klabu kunako dirisha hili la usajili na hatima yake ndani ya klabu hiyo. Ikumbukwe tayari kocha huyo alishafanya mazungumzo ya awali na klabu za kutokea kwao Afrika Kusini na mezani ana ofa kadhaa kutokea vilabu vya kaskazini mwa jangwa la Sahara, yani Uarabuni. Kwa mjibu wa Dominic Salamba anadai kwamba hivyo kocha amewarifu uongozi kuwa endapo hatotimiziwa mahitaji yake ya kupatia wachezaji anaowahitaji kuelekea msimu ujao, basi hatakuwa sehemu ya kikosi hicho muda wowote kabla ya kuanza kwa pre-season. Kwa mjibu wa taarifa ambazo zipo zinadai kwamba kocha huyo yeye anadai kwamba kikosi kilichopita basi yeye alihusika kwenye kusajili wachezaji watatu tu kati ya wachezaji wote ambao waliweza kusajiliwa. Hivyo safari hiyo aliweza kuwasilisha ripoti ya kwa msimu huu na msimu ujao mezani kwa mabosi na kuhitaji wachezaji ambao anataka yeye. Hivyo kwa sasa anataka wachezaji ambao watahitaji yeye basi waweze kusajiliwa, na kama watasajiliwa basi yeye atakuwa tayari kuondoka hata kabla ya pre-season, kwa kuwa atakuwa hajatimiziwa kile ambacho anakihitaji cha kutaka wachezaji ambao wana viwango vya juu kama alivyowataka yeye. Ikumbuke kwamba kwa sasa FADLU Davis ameenda likizo kwao South Africa ambako anapumzika, hivyo atarejea muda wote kwa ajili ya pre-season kwa ajili ya timu hiyo kujiandaa na msimu ujao ambao wa mashindano ya NBC Premier League, yani ya ndani, lakini pia na yale ya klabu bingwa barani Afrika ambayo huko ndiko ambapo klabu ya Simba imeweza kuelekeza zaidi makali yao na nguvu na jasho yote kwa ajili ya mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika.